Tukimalizia, Mo, what can you tell youths?
Young people.
Young people. I'm the oldest, but young people.
Your financial advice.
Actually, young people wako na pesa. Also kwa hizi online jobs na kazi za hapa na pale. Nasema Nairobi ni mashughuli tu. One, two, three.
Hapa kule, hapa kule.
So wako na pesa sana, but unapata mtu akisikia insurance, umejua cause sisi tumelelewa bila insurance. Ile like pesa ikipatikana utaenda shule, isipopatikana pia ni sawa, tutauza ng'ombe ama shamba. But it's good for a young person, like anza mapema. Because unapata saizi young people, watu wengi hawana nini, hawana familia na wanafanya kazi. Because I have a friend mwenye ana earn 110 kwa online jobs, 110K. But ukimwambia story na savings, anakwambia, "No, mi naeka tu pesa kwa bank." Kumbuka pesa imekaa tu pale doing nothing, doing nothing. Then watu wako zile za lock savings account inasaidia, but interest unapata ni kidogo kabisa kabisa. So ni nzuri, ni vizuri like uanze mapema. So ukianza mapema, at least by the time unaanza na familia, you have something. By the time hatu una reach, umepata una acquire wealth ukiwa very young than kungoja like ati, oh, tutaretire then tutaenda ushago, tuende nini. Hiyo nyumba ya unasema ya dream home unaweza ipata at an early age ukiinvest smartly. Alafu pia tena kuna kusoma, unataka kuendelea maybe with the masters ama a PhD, you can save for that, because the moment umemalizana na your undergraduate, wazazi wanakuacha. So ni wewe tu. So you save for that, you save for education, uendeleze masomo yako. Alafu pia tena young people wamependa kwenda vacations, you save for that money. Na sio pesa tu savings like umeweka kwa bank juu inakaa tu. Kuna money market, kuna SACCOs, kuna insurance, you save for it. So ikifika hiyo time hauna story na maloans.